To steal, to kill, and to destroy.
Huwezi kuwa rafiki ya yule mtu ambaye anakuja kuua, kuiba na kuharibu.
Because when you are a friend to such a person,
Ukiwa rafiki ya mtu kama huyo,
then it means you want to die and you want to be destroyed.
inamaanisha kwamba unataka kukufa na unataka kuharibiwa.
And when he wants to kill you and destroy you,
Na akitaka kukuua na kukuharibu,
number one, he steals your faith.
ya kwanza yeye huiba imani yako
And he puts off the lamp, the God's lamp in your heart.
na huzima ile taa ndani ya moyo wako.
And when you want to know that your lamp is no longer a lighting,
Ukitaka kujua kwamba taa yako haiwaki, hauombi, hausomi Biblia, unakuja umechelewa kanisani, wewe ni wa kwanza kulalamika.
you don't pray, you don't read the Bible, you come to church late, you are number one to complain. However, something is good, you are number one to complain.
Kitu kikuwa kizuri unaanza kulalamika.
Understand that there is something wrong with you.
Elewa kwamba kuna kitu, kuna shida ambayo kwako.
Go back and rectify things.
Enda ukaweza kutengeneza mambo,
Because the devil could be preparing to destroy your life.
maana shetani anaandaa kuharibu moyo wako.
So the devil was very happy.
Shetani alifurahia,
He went directly to Job.
alienda moja kwa moja hadi kwa Ayubu.
In one day, he destroyed all the wealth of Job.
Kwa siku moja aliharibu utajiri wote wa Ayubu.
He brought about thieves to steal all the cattle, all the donkeys, and all the goats and the sheep were gone in a single day.
Alileta mwizi kuiba ng'ombe wote, kondoo wote, mbuzi na kondoo wote walienda kwa siku moja.
His children were celebrating with other friends somewhere.
Watoto wake wa Ayubu walikuwa wakisherehekea mahali na marafiki zao.
The devil brought down the house, and the house fell on them.
Shetani akaangusha nyumba na nyumba ikawaangukia na wote wakafa kwa siku moja.
They all died in one day, in a single day.
Kwa siku moja.
So in a single day, the man was reduced to zero.
Kwa siku moja mtu huyu Ayubu alirudi bila chochote.
He was reduced to zero.
Alibaki bila chochote.
All his wealth is gone.
Utajiri wake wote umeenda.
And so do the children are gone.
Watoto pia wameenda.
He is remaining in position alone.
Amebaki peke yake.
There is somewhere the Bible is silent.
Kuna mahali ambapo Biblia haiongei tena.
We were told in Bible school.
Tuliambiwa kwenye chuo cha Biblia,
We were with these great people in the Bible school.
katika chuo cha Biblia
We were told where the Bible is silent, you shut up your mouth.
tuliambiwa kwamba mahali popote ambapo Biblia imenyamaza, pia wewe inyamaze.
Don't declare the things you don't know.
Usitangaze mambo haujui.
So the Bible says that the man remained alone.
Biblia inasema kwamba alibaki peke yake.
We don't have the records of where his wife went.
Hatujui, hatukuwa na rekodi kuhusu bibi yake alienda wapi.
So the Bible is silent on that matter.
Biblia ilinyamaza kwa hayo maneno.
Don't say that the pastor preacher and say that if Job divorced his wife. Umeona nimesema hivi? Bwana asifiwe sana. Preach the right gospel. Amen. As per the scriptures.
Injili ya kweli kulingana na maandiko.
Where the scripture is silent, we are also silent.
Mahali ambapo andiko limenyamaza, pia sisi tunanyamaza.
The Bible speaks about the wife of Job kwa nafasi moja peke yake. Wakati magonjwa ilimpiga na vidonda ikachipuka na ikaanza kunuka. Yaani sababu kosia bakwarwa busa kama konjo mara abakunya nonata norera usia kulia tasolia si unya bubi. Omuntu nakabolile yani.
Mwili yote ikawa vidonda, inanuka, hata chakula kilikucha ukule.
Yaani mtu alikuwa ameoza. Ngozi imeoza inanuka inatoa kama ila. Kama ila ni nini kwa Kiswahili?
Usa.
Inatoa usaha. Wewe unaweza kula na mtu vidole inatoka usaha. Unakula naye ati ni mume wako. Anataka kiss na mdomo inatoka usaha. Tajifunika aje blanket? Na mwili yote inanuka, usaha inatoka. Hata kama ni kiss jamani. Hey, simekuwa ngumu. Simekuwa ngumu. Kwa family nitakueleza kitu. Shikilia hapo. Kwa family education tutamii. Shikilia hapo nitakueleza kitu. Ya ajabu. Ukiondoka utamiss mambo ya ajabu. Shauri yako, mwambie jirani ukienda mshauri yako. Tatafuta mwenye atakwambia, mwambie.
Sababu ninamaliza next week nakutana na vijana peke yao, youths only next week after service. Alafu pia napanga kukutana na ladies only na napanga kukutana na men's only. Simunipigie makofi. Si tumeanza vizuri? The Bible speaks about the wife of Job
Biblia inazungumza kuhusu mke wa Ayubu
in that terrible condition of sickness.
kwa wakati ule hatari wa magonjwa,
Because the wife tried to wash the husband,
sababu mke wake alijaribu kumwangalia Ayubu
tried to bandage the wounds
na akajaribu kupanguza na kuzitengeneza zile
until she was completely tired.
hadi akachoka,
So she came to the husband
akamkujia mmewe na akamwambia mmewe.
and they told the husband. That is the last word he told the husband, and the story ends there.
Hiyo ndilo jambo la mwisho ambayo alimwambia, na hadithi kaishia pale.
Told the husband,
Akamwambia mmewe
me, I thought you are a righteous person before God.
kwamba nilidhania kwamba wewe ni mtu wa haki mbele za Mungu,
But according to what I'm seeing,
lakini kwa yale ambayo ninaona, huenda wewe ni mtenda dhambi.
you must be a sinner. And now because of your sins, God is punishing you.
Kwa sababu ya dhambi zako Mungu anakuadhibu.
I don't know where he got that revelation.
Hajui alipata wapi wa ufunuo.
He's telling the husband,
Anamwambia mmeo,
it is because of your sins you are this way.
ni kwa sababu ya dhambi zako uko jinsi ulivyo,
So I have come to help you so that you can be out of this.
nimekuja kukusaidia ili ukaweze kutoka ndani ya haya maneno.
Just curse God and die peacefully.
Mtukane Mungu na ukaweze kufa kwa amani,
And you'll be out of these problems.
na hautakuwa na hizi shida.
My sister, my brother,
Ndugu yangu, dada yangu,
allow me tell you this.
ruhusu kwambie hivi,
Hata kama mambo imekuwa moto aje, mambo ya kufa hakuna kwa maisha yako. Mwambie jirani, mambo ya kufa kwangu hakuna.
kufa kwangu hakuna,
Mambo ya suicide kwangu hakuna, mwambie jirani.
kujinyonga kwangu hakuna.
Because let me tell you something.
Wacha kwambie kitu,
Suicide, it is prohibited in the Bible.
kujinyonga kumekataliwa kwenye Biblia.
So when you commit suicide,
Ukijinyonga
you go direct to hell.
unaenda kuzimu moja kwa moja.
Sasa ndio unaenda kuteseka vizuri. Sasa hii ulikuwa unateseka hapa ni kionjo. Sasa hilo unaenda kuipata ndio yenyewe. Hata vikiumana namna gani, allow God to work out. Usijinyonge, usijiue. Are we together? So the woman is telling the husband, just die.
Mkeo Ayubu anamwambia kufa tu,
Because there is nothing you can do. You are now useless.
maana hakuna kile kitu ambacho unaweza kufanya, wewe ni bure.
After all, you have nothing.
Kwanza hata hauna kitu, watoto wako wote wameenda,
All your children are gone. And all your mbuzis and the pundas are gone.
mifugo zako zote zimeenda,
You have nothing here.
hauna chochote, wewe ni bure tu.
You are useless. And in fact, God himself have rejected you.
Na hata kwanza Mungu mwenyewe amekukataa.
Now you only have your friend one, the devil, punishing you with this.
Uko tu na rafiki mmoja ambaye ni shetani ambaye anakufanya haya yote.
So curse God, die and go to the devil.
Mtukane Mungu na ukaenda kwa shetani,
Because he's your only friend.
maana huyo ndiye rafiki yako.
So the man looked at the wife
Ayubu akamwangalia mkeo,
na akamuuliza swali moja. Sweetheart, my chocolate, my biscuit, my honey, my flower, my pilipili, my big G. One of the things nataka kucancel kwa hii family education, sio kwa nini mambo inakuja kuja hapa na nimeipanga ama vile nimeweka kwa network ndio inakuja kuja. One of the things nataka kucancel kwa family ni hii vitu ya ladies kuita waume zao baby baby. Hiyo wache kabisa from today. My baby, my baby. Babies are these ones. And that is why that man is behaving like this baby. Na unakasirika tena. And you are calling him baby. Hiyo nimewacha.
watawaita aje?
Hiyo nimewacha.
Anauliza watawaita aje?
Masomo yake itakuja.
Subiria, masomo hiyo itakuja. So kama unaendelea kuita baby ni sawa tu, wewe ita tu baby. Lakini ujue baby ni huyu. So character zote atafanya ni kama za huyu. Ukikuja amekukupa kitanda, ujue tu ni baby. So hiyo ni baby, what is the problem? Ukiacha maziwa ya mtoto kuja amekunywa za baby. There's no problem because this person is a baby. So you are destroying your life. You are destroying your family without knowledge.
Unaharibu familia yako bila kujua.
Bwana asifiwe sana. So the man looked at the wife
Mtu huyu alimwangalia mkeo
na akamwambia, unaongea kama mojawapo ya wanawake pumbavu kabisa dunia hii. Akamwambia, I never expected to hear something of the kind from your mouth.
akamwambia kwamba sikutarajia kusikia kitu kama hicho kutoka kwenye kinywa chako.
Now you are speaking like one of the most foolish women around.
Unaongea kama mmojawapo wa wanawake wapumbavu.
In other words, get out of me.
Kwa maneno mengine, toka mbele zangu.
Usiende kutafuta hiyo itaandikwa, hiyo ni ya Benjamin. Ya hakuna. Bwana asifiwe sana. So the Bible says huyu jamaa akaenda akanyoa nywele. Zililiwaambia alikuwa Mluya. Unaona Waluya vile tunanyoa. Kanyoa nywele yote ikaisha. Waluya kamili wananyoa hivi. Bwana asifiwe sana. Menyoa yote. Akavaa mavazi ya magunia. Kajipaka majivu. Hiyo ilikuwa ni ishara ya toba. Mungu, kama kuna dhambi niondolee za maziwa. Sasa wewe usiende kuvaa magunia na kujipaka majivu saizi, watakuona wewe ni mwendawazimu tu pumbavu. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wanafanyanga vitu ya ajabu. Ni vile hawajaelewa Biblia. Unaona hata siku ya nini ya msalaba, the Good Friday. Enda Philippines, watu pia ati wanaenda kupigwa kwa msalaba, ati wanapigiliwa kwa msalaba, ati wakufe vile Yesu alikufa. Na tena wanapiga kwa msalaba na wamesimamisha ambulance hapo. Akianza kufa wanaweka kwa ambulance, wanapeleka hospitali. Si mwacha akufe, si alikuwa anataka kufa. And you know when you die in that state, you don't go to heaven. You go direct to hell. You are a foolish person.
Ukikufa katika hali hiyo hauendi mbinguni, unaenda kuzimu.
When like what was happening in Mombasa and the Mackenzie. All those people who died, they are all in hell. You can't go in heaven by killing yourself. You can't. You can't. You go direct to hell. Anybody telling you that die so that you can go to heaven, that is a killer, is a devil worshiper.
Unaenda. Yeyote anayekwambia kwamba kufa utaenda mbinguni, huyo ni muuaji.
That's a devil worshiper.
Huyo ni mwabudu mashetani.
Bwana asifiwe sana. So the Bible says that this man lies down.
Biblia inasema kwamba mtu huyu akajilaza chini
And he prayed this prayer.
na akaomba ombi hili.
Listen to this.
Sikiza hili.
Father God,
Baba wa mbinguni,
I remember the day I was born.
nakumbuka wakati nilipozaliwa,
I never came to this world with anything.
sikuja ulimwenguni na kitu,
And I see it is pleasing you again
na ninajua kwamba inakupendeza
that when my days are coming to an end,
kwamba wakati wangu unapofika mwisho
I'm coming to you empty as I came.
nakuja bure jinsi nilivyokuja.
So if that is your will, may your name be glorified.
Kama hiyo ni mapenzi yako, wacha jina lako likatukuzwe.
Aye. Can you pray such a prayer? Can you pray such a prayer?
Naweza omba ombi kama hili?
Can you pray such a prayer?
Unaweza omba ombi kama hili?
Nikuje nibebe vitu zako zote kwa nyumba, kitanda na mattress. Unaweza sema, Mungu asante, pastor amebeba vitu zangu zote, sasa nitalala chini kwa amani, jina lako libarikiwe. Unaweza omba hivyo? Tuseme tu kweli. Bwana asifiwe sana. But the man is praying, amwambia Mungu, because I come free, I understand. So it has pleased you that I come back to you freely, your name be glorified.
Pendeza ni kuje kwako bure, jina lako litukuzwe.
So God looked at this man
Mungu akamtazama mtu huyu
and wondered.
na akashangaa.
The man who has accepted everything to go.
Mtu aliyekuwa amekubali kila kitu kwake Mungu.
One of the ways of getting whatever you want in this world
Njia moja ambayo kupata kile ambacho ulikuwa unataka katika ulimwengu
is to let those things that are confusing you to go.
ni
God You are holding to the things that are confusing you.
Kwa sababu umeshikilia vile vitu ambavyo vinakuchanganya,
You are blocking yourself from receiving the great things that God wants to give you.
unajizuia kupata mambo makuu ambayo Mungu anataka ukapate.
So God look at this man.
Mungu akamtazama huyu mtu.
Akasema okay. Sasa msimame. Ile mstari ya mwisho nataka kusoma, hiyo tutasoma kama tumesimama, sababu nataka kuomba. Injili imeisha. Unafikiri nataka kuhubiri tena na saa yangu imeisha. Sasa nataka kudeal na chapter ingine. Mtasimama ama mtasimama? Get ready, mtanisomea. Enda 42 verse number 11. Oh, Baba, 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 yatosha, tuimbe Baba, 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 yatosha. Ye Baba, oh Baba, Baba, yatosha. Oh Baba, ye Baba, Baba, yatosha. Tuimbe Baba, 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 yatosha. Baba, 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 yatosha. Ayubu 42 mstari wa 10, 11.
Ayubu 42:10. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo
Bwana naye akafanya nini?
akampa mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Mungu akarejeshea Ayubu mara mbili ya jinsi alivyokuwa nayo mara ya kwanza. Ehe. Sasa sikiliza. Ehe.
11.
11,
Ndipo wakamwendea nduguze wote.
12. Ruka enda 12.
12. Basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo.
Bwana akambariki huo mwisho wa Ayubu kuliko mwanzo wake. Ehe.
Naye alikuwa na kondoo 14,000
Kondoo 14,000. Hiyo si pesa, kondoo 14,000. Ehe.
na ngamia 6,000
Ngamia 6,000. Ehe.
na jozi za ng'ombe 1,000
Jozi za ng'ombe 1,000. Ehe.
na punda wake 1,000.
Na punda 1,000. Ehe.
Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu.
Sikiliza, tena alikuwa na wana wapya ambao Mungu alimbariki nao 7. Ehe.
Na binti watatu.
Na binti watatu. Ehe.
Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima,
Jemima jina la wa kwanza,
na wa pili akamwita jina lake Kesia, na wa tatu akamwita jina lake Keren Hapuki.
Kesia wa pili, Keren Hapuku wa tatu. Sasa soma ile mstari inafuata.
Katika nchi hiyo yote
Katika dunia yote na hiyo nchi wakati ule
hawakuwepo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu.
hakukupatikana wanawake wazuri warembo kama hao wana wa Ayubu. Kumbe wale wa kwanza ilikuwa tu ni mfano, sasa wenyewe wamekuja. Imetosha. Watu wa Mungu, Mungu ni wa ajabu sana. Haijalishi ni nini ambao umepoteza kwa life. Na kuna watu hapa walikuwa wanataka kukata tamaa kwa sababu ya hiyo vitu walipoteza. Hiyo vitu yako ni ndogo sana. Inaweza kuombea hiyo na ya Ayubu. Ila Ayubu alipoteza ina can you compare that na ile Ayubu alipoteza? Can you compare that? Alafu naona tu moyo wa uaminifu kwa Mungu, yale ambayo Mungu anafanya, anakuja kurudisha mara mbili. Kwa hivyo Mungu anaweza akakubariki mpaka hata wewe ukabackslide. Mungu anaweza kufanya maajabu. Lakini anasema kukubariki nitakubariki, lakini nitakaporudi nitaipata imani. Utakuwa bado umeokoka, umesimama. That's the problem. So yale Mungu anaweza kufanya kwako ni makubwa ya ajabu ya kushangaza. And God is ready to begin working throughout now.
Mungu ako tayari kuanza kuifanyia.
So usijali na yale umepoteza, wachia Mungu. Sasa focus kwa haya mpya ambao Mungu anatenda.
Kuwa na mtazamo kwa yale Mungu anatenda.
Nataka Kuombea watu kadhaa hapa. Wewe ambao ulikuwa umefika mwisho na unataka hata ku give up kwa sababu ya issue ambayo imekusumbua for a long time. Hauta give up, manake Ayubu haku give up.